Kwa majina naitwa Deogratias Musa Mabai, ni mkazi wa Itigi kwa sasa, ni mjasiriamali, kijana mpambanaji ambaye kwa hapa nyumbani sana sana najihusisha na mambo ya ufugaji. Nafuga vitu tofauti tofauti. Yani tuseme kwa ufupi, issue ya ufugaji bana nimeianza toka nikiwa mdogo. Nilikuwa na hobby tu ya ufugaji na nilikuwa napenda mifugo sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda sana. Kwa hiyo toka nije hapa Itigi, kwa sababu mimi Itigi nimehamia mwaka 2020. Kwa hiyo toka baada nihamia hapa Itigi nikaona ni mazingira mazuri kwa ajili ya ufugaji basi, na kwa sababu nilikuwa na hobi hiyo toka mwanzo, ndipo nilipoanza harakati za ufugaji. Tuseme nilianza na kuku kwa sababu kuku ni tuseme ni ndege ambao tulikuwa tunafuga toka tukiwa watoto. Kwa hiyo kwangu ilikuwa rahisi sana kuanza kumfuga kuku. Nilianza na kuku wa kienyeji, nikafuga kuku wa kienyeji, baadaye baada ya muda nilitembelea kwenye shamba moja la rafiki yangu ambao yuko maeneo ya Tura. Akanishawishi sana kufuga kuku wa biashara sasa, kwa sababu kipindi kile nilikuwa kama naishi na kuku. Akanishauri sasa kuanza kufuga kuku wa biashara, ndipo nikaanza na hawa kuku aina ya chotara ambao wanaitwa Saso. Nikafuga vizuri na wakanipa matokeo mazuri. Baada ya kuwa nimefuga wale kuku, baada ya kuwa wamepata mwitikio mzuri, baadaye nikashawishika pia kufuga sungura, nikafuga sungura. Baadaye nikawa napenda sana njiwa wa urembo, nikaingiza njiwa wa urembo. Ila kanga wenyewe nimewafuga kwa sababu ya ulinzi. Kwa sababu kanga kidogo, yani ile sauti zao na kelele zao, chochote kile kinachotokea, kama ni nyoka kama ni nini, wanapiga kelele sana. Kwa hiyo wananisaidia sana kwa ajili ya ulinzi hapa nyumbani. Tuseme tu ugumu ambao nilikutana nao ni kwenye kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji ni wazuri sana kuwafuga, lakini kidogo walinipa changamoto kukua kimtaji, kwa sababu yani kuzaa kwao kulikuwa kunachukua muda sana, na malezi yao ya vifaranga mpaka unaenda kumuingiza sokoni ilikuwa inachukua takriban miezi 6. Kwa hiyo kidogo ule ufugaji wa kuku wa kienyeji ulikuwa unahitaji yani muda mrefu sana mpaka upate matunda. Kwa hiyo ndio changamoto iliyonipata. Alafu pia kingine tena, kuku wa kienyeji toka nianze kufuga hawa chotara nimekuja kuona kuku wa kienyeji kidogo pia wana changamoto ya maradhi sana kama usipokuwa makini. Kwa hiyo kuna mwaka jana nafikiri walinipa changamoto ya maradhi sana. Kwa hiyo nilikuwa na kuku wengi sana wa kienyeji, nilifikisha kama karibia kuku 60 mpaka ni mwenyewe nikawa najiona sasa nafuga kuku. Ila baadaye ugonjwa ulivyokuja niliuza kuku kwa bei ya hasara sana. Hiyo kitu iliniuma sana kwa sababu pia kuku wa kienyeji wanazaana kwa tofauti. Huyu atazaliwa wanapishana wiki 2 wiki 3. Kwa hiyo hata zile chanjo zao zilikuwa zinanipa changamoto jinsi ya kuwapa chanjo. Kwa hiyo ilipokuja ugonjwa uliniathiri kwa asilimia kubwa sana. Ndio baadaye baada ya kuwa nimemtembelea rafiki yangu mmoja wa Tula, ndo akanishauri sasa kuingiza vifaranga vingi kwa pamoja na kuvipa chanjo ambayo inafata utaratibu mzuri. Mimi mfumo ambao nautumia ni mfumo ambao kwa kweli napenda sana kufuga kuku waishi katika mazingira ya kienyeji. Ingawa kuku wangu hawa wa chotara ni mixer ya kuku wa kienyeji na kuku wa kisasa, lakini ninawafuga kienyeji kwa sababu napenda kula mimi mwenyewe na wala mimi mwenyewe. Kwa hiyo ile kutumia madawa sana ama kutumia vitu mbalimbali sana, ndio maana unaona ufugaji wangu mwingi napenda kutumia wadudu, napenda kutumia hiki chakula cha kuchanganya mimi mwenyewe ambacho najua ni cha kiasilia kabisa, na pia napenda kutumia majani, unaona. Na ndio maana hapa nyuma nimelima bustani pia kwa ajili ya kuku tu. Napanda mchicha, napanda nini. Kwa hiyo napenda yani mifumo ambayo naipendelea ya ufugaji wa kuku ni kuku awe huru kutembea ye mwenyewe. Yaani azurure, kuku wa kuzurura yule ndo nampenda, kwa sababu anapozurura kuku pia naye anaimarika kimifupa, alafu anakuwa ana madhara. Tofauti niliyoifanya, kwa Sababu hawa ni wanyama wawili, yani ni wanyama mbalimbali tofauti, na hata ulaji wao pia uko kitofauti. Kwa hiyo kwenye mabanda, kwa mfano mabanda ya kuku nilijaribu kuyatenganisha na ya mifugo mingine yote kutokana na kwamba ulaji wa kuku hawa wa kisasa wao wanapenda kula masaa mengi. Unaona? Ni tofauti na ulaji wa kuku wa kienyeji. Na ndio maana kuku wa kisasa hawa nimewatenganisha na kuku wa kienyeji kwa sababu ya zile vurugu. Huyu kuku wa kisasa anahitaji ale kwa utulivu na ale kwa muda mrefu. Lakini kuku wa kienyeji yeye anakula kidogo, anatulia tena kidogo, baada ya muda tena anakula. Kwa hiyo ile inamdisturb, yani kama nikiwa mix kwa pamoja inamdisturb yule kuku wa kisasa kwenye ukuaji wake. Kwa hiyo nimetenganisha mabanda yangu, kuku wa kisasa nimewafuga tofauti, kuku wa kienyeji na wenyewe nimewachia huku nje tofauti, na hawa bata mzinga pia na wenyewe wako katika hali ya utofauti fulani. Banda la njiwa pia nimelijenga, nimelikatanisha tofauti na banda la kuku na mabanda ya sungura pia, ili viumbe vyote viweze kupata chakula kwa wakati. Kwenye hali ya usafi kwa kweli namshukuru Mungu tunajitahidi, kwa sababu niko na watu ambao tunasaidizana nao. Natoka nianze kufuga sijawahi kupata changamoto kubwa ambayo ina kwa sababu kwenye swala la ufugaji wa kuku au viumbe vingine, kinachosumbuaga sana sana kwenye mtu anapozembea usafi ni utitiri, mafua na ile kuku kuara ama nini. Kwa hiyo changamoto zote nimezikabili kutokana na nini? Kutokana na matokeo. Yani hiyo inaonyesha kwamba matokeo yangu ya usafi yako vizuri. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwenye mambo ya usafi nazingatia sana. Kila siku asubuhi na kila baada ya muda banda ambapo naona halijakaa sawa huwa linafanyiwa usafi. Kwenye banda la sungura, kwa sababu hapa kidogo naishi mazingira ya hapa hapa, kwenye banda kwenye labda nianze na sungura. Kwenye sungura niliwajengea mabanda ya juu ambayo hayaambatani na ambayo yako juu, yani hayajashikana na udongo. Hiyo yote ni kwa sababu udongo na hali ya kupata ubaridi. Kwa hiyo kidogo nilivyojengea juu yameepusha sana male maji maji na nini. Kwa hiyo wao wenyewe ile wanavyojisaidia na nini, ule mkojo wote unachuruzika kwenye mabati special ambayo ndio tumetengeneza yale mabanda. Kwa hiyo mabanda yao yanakuwa yana unyevunyevu. Alafu kingine pia nimewatengenezea madumu special ambao ni kama vyumba, ambao katika hayo madumu pia nimeweka maranda na nini ambao wao wanaenda kujificha wakati wa baridi. Pia wanaweza wakajificha mule kwenye yale vyumba vile na wakapata joto na wanazaa kwa usalama zaidi. Kwenye kuku huwa tunawawashia kuna viungu vya joto. Kipindi cha baridi tunawawashia viungu vya joto na kuku wanaenda vizuri kabisa, hawana changamoto yoyote ile. Njiwa wenyewe pia huwa tunawawashiaga taa wenyewe tu, taa ya kawaida tu ya umeme inavyotosha, kwa sababu njiwa kidogo ana mazingira tofauti na hawa ndege wengine wote, kwa sababu wao njiwa wana uwezo wa kumwatamia mtoto wao. Kwa hiyo kidogo ile taa tu inavyowaka inakuwa ni tosha, ni joto lao linakuwa linajitosheleza kabisa. Tuseme labda kwa kuku hawa kuku chotara huwa kuna chakula chao special ambacho kinakujaga pamoja na hao kuku, kwa sababu kampuni ziko mbalimbali. Kwa hiyo kila kampuni waga mara nyingi inayozalisha vifaranga huwa inakuwa na chakula chake special. Kwa hiyo na sisi waga tunafuata utaratibu ule ule wa kununua chakula ambacho kinaendana na hao vifaranga. Kwa hiyo kwenye hawa chotara wenyewe utaratibu wao wa chakula huwa unatoka kule kule kwenye ile kampuni husika ambayo tunanunua. Kwa hiyo sisi tunafuata tu maelekezo. Lakini kwenye hawa mifugo wengine kama njiwa wenyewe chakula chao ni chakula ambacho kinafahamika, ambao mara nyingi napenda kuwapa uwele, mtama, karanga, alizeti. Wao hawachagui sana kwa sababu wenyewe pia wanaruka sometimes wanajitafutia. Sungura wenyewe wanapendelea sana manyasi, na ndio maana nimelima bustani hapa nyuma kwa ajili yao tu. Nimelima marando, nimelima mchicha, na pia huwa nanunua shudu, wanapenda sana shudu ya alizeti na watengenezea na pumba kidogo. Kwenye kuku na virutubisho vingine ambavyo natengeneza, na kuna yani tunachokifanya sisi hapa, kwa sababu tunajaribu kupunguza kama unavyojua changamoto kidogo ya ufugaji ni lazima mfugaji uangalie namna ya kupunguza gharama.
Za ufugaji wako, kwa sababu ili uone faida na uone matunda ya kitu unachokifanya ni pale unapotafuta mbinu mbadala za kupunguza ile gharama ya ufugaji na gharama ya malisho. Kwa hiyo kwa sisi hapa tumejipanga kwenye kitu kimoja. Tunakusanya, yani huwa tuna tabia kukusanya yale mabaki ambayo yametoka kwenye kile chakula ambacho tumewapa mifugo yetu, na pia tunakusanya pia na yale mararo yao ama kinyesi chao tunakikusanya pia. Baada ya kuwa tumekikusanya, tunakifanyia process ya decomposition, yani tunakifanyia decomposition ya ambayo hiyo kitu huwa tunafanyia kwenye bustani yetu. Kwa hiyo hiyo decomposition inapofanyika, ni maana kuna nzi watakuja kutaga mayai pale, na wale nzi watazalisha wale fundofundo wake, na wale fundofundo wake ni protini moja nzuri sana kwa kuku wetu na mifugo mingi ambayo tuko nayo hapa. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo ili kuepusha ununuzi wa ile protini kwa mifugo yetu.